Karibu mtazamaji wetu mpenzi, ikiwa ni The JoFa Media ambayo inakupatia fursa kwenda kujua habari mbalimbali na makala tofauti kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kote. Na leo takuletea makala kuhusu usalama ambao unaendelea maeneo ya Ituri. Utaenda kujuza mengi kuhusu hali ya usalama Kivu Kaskazini, Kivu Kusini pamoja na Ituri. Na mimi ni Banza Allen Taxis, tutakuwa na mwaliko wetu wa siku ambaye ni Bwana Dieudonne Losa ambaye ni mratibu wa shirika la kiraia huko maeneo ya Ituri. Na tumeanza kwa kumuuliza na kwa kumkaribisha Bwana Dieudonne Losa, naye kaanza kwa kufunguka. Jambo na karibu kwenye kipindi chetu.
Asante sana.
Usalama wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukianzia Kivu Kaskazini, Kivu Kusini pamoja na Ituri ambako anapatikana Bwana Dieudonne Losa. Hiyo ndio mada ambayo tutaenda kumeja 1 2 3 kwenyako ukurasa wetu wa YouTube ukiandika tu The JoFa Media pamoja na Facebook. Na Bwana Dieudonne Losa, vipi hali ya usalama hapo ulipo?
Ituri tunakuwa kwa hizi siku ukimya kidogo, nasema kidogo kwa sababu bado hatujapata ukimya kwa Ituri nzima. Watu hawawezi kutembea popote wanapopenda, watu wanaendelea kuona wamenyang'anywa vitu vyao, wengine wameendelea kutekwa nyara na waasi, wakiendelea kuwanyanyasa, unyanyasi wa raia, unyanyasaji wa raia ukiendelea hata kwa ngambo za serikali ama jeshi. Ndio hali tunaishi hadi sasa.
Na wanani zaidi wanaendesha vitendo kama hivyo?
Imejulikana tangu mwaka huu kuanza, wanamgambo wa Codeco wamekwisha kuwa zaidi ya watu 15 wale waliuawa, na wengine wameua wakina ADF, nao pia waliua karibu watu 4 tangu kuanza mwaka huu wa 2024. Watu watatu walikuwa shambani waliweza kushikwa na wanamgambo wa Codeco, lakini kisha watu kupiga makelele ngambo za huko na kule waliweza kuachiliwa, lakini wakiwa wamelipa pesa. Hii ndio hali. Na jana pia huko mkaaji mmoja waliweza kumnyang'anya kwake mbuzi 3 na ilifanyika tu na Codeco. Siku zilizopita kuna watu ambaye waliuawa ngambo za Mongbwalu na ngambo za Blukwa huko. Pia mtu mwingine mkimbizi mmoja aliweza kuuawa akiwa akienda shambani. Na hii ndiyo hali tungali tunaishi ndani. Ngambo za Irumu ndio tunasema ni wanamgambo wa ADF waliweza kuua watu 4. Na pia wale wanaojulikana waasi wengine wamejulikana kwa jina la chini ya Tuna pamoja na Maji Maji, pia waliweza kuua watu karibu 2 na wengine kujeruhiwa.
Yaani kutokana na vitendo ambavyo vinaendelea maeneo hayo, je, hapo mlipo hakuna jeshi la taifa FARDC wala polisi kusaidia?
Jeshi la taifa wako na polisi wako, lakini idadi yao ni ndogo sana, haiwezekane kwa kuweza kupatikana katika sehemu zote za Ituri, kwa sababu Ituri ni jimbo kubwa, sio sehemu kidogo ya nchi. Hesabu yao ama idadi yao ni ndogo kabisa, haitoshi kwa kuweza kulinda raia na mali yao.
Tofauti na hesabu kuwa ndogo, kipi zaidi kinaendeleza vitendo kama hivyo? Sababu ukiangalia vizuri makundi yanaendelea kuzaliwa, makundi ya kushikilia silaha, na nyinyi kama wanaharakati wanaendelea kutetea watu huko, pia shirika la raia, unadhani nini chanzo cha kuzaliwa leo kesho kwa makundi hayo ambayo yanashikilia silaha?
Ukiona vema ni kwa sababu tu government hakuweza kukamata mpango ya kuvitanisha wale wanaomiliki silaha. Ndio maana kila mtu anaweza akatafutia silaha leo, anatembea, anafanya chochote anavyotaka, kwa sababu hakuna mwenye atamkataza, hakuna mwenye atamshutumu kufanya ile kitendo, isipokuwa tu sisi kama shirika la raia, sisi wenyewe hatuna vitu vingine kama vyombo vingine, ila kusema kwa radio, ila kutangaza kulalamika kuhusu mabaya wamefanya, lakini mbali mbali na ile hakuna mpango ya kuadhibu wale wanaofanya makosa. Hii ndiyo inaacha ile kila siku waasi kikundi cha kiasi kimeundwa kila siku.
Na ukiongelea kuadhibu kivipi?
Ndiyo sheria, tunakuwa katika nchi ambayo imeongozwa na sheria. Kila mmoja, hakuna mtu anaye mamlaka juu ya kuondosha uzima ya mwenzake. Wakati mtu ameua, sheria iko na inaandaa mambo fulani fulani kuhusu ule mtu. Wakati unanyang'anya vitu ya watu, kuna sheria ambayo inaweza kukufuatilia, lakini kwa kwetu kwa wakati huu tunaishi ile mambo haiko. Ndio maana ikiwa amefanya kosa, utamwona ametembea na kisha anaenda kufanya vingine pahali pengine. Hakuna mwenye anaweza kuwashutumu kwa mambo kama haya.
Na tofauti na hayo, maeneo hayo hayo waasi walienda kuzaliwa, nikikumbusha kwamba Bwana Corneille Nangaa, mratibu wa zamani wa tume huru ya uchaguzi CENI, alienda kujiunga na waasi wa M23. Wewe kama wewe ulipokeaje hili?
Kwetu ni jambo la kushangaza kwa sababu hatuwezi kufikiri ya kwamba mtu sawa Corneille Nangaa anaweza kuingia katika kikundi cha waasi. Yeye aliyekuwa mwenye kuongoza shirika la ya uchaguzi ama CENI kwa kupeleka watu waende kwa uchaguzi, kuleta kiongozi, tena yeye kushika silaha kuingia porini ni mambo ambayo imetushangaza sana. Na kwetu tumesema Ituri haiko tayari kuungana na vitu kama haya, kwa sababu sisi tuna lazima ukimya na salama. Hatutaki hata mtu mmoja akufe hapa, wala jeshi wala raia.
Na kwa upande wako, mbinu gani unaweza ukapendekeza ambayo itasaidia uhalifu huu?
Tunataka kitu moja tu ambaye government anaweza kufanya ni kuhamakia kwa nguvu ama kuadhibu kila kitendo kibaya kinachopitika hapa. Hii pekile tu inaweza kumaliza ile mambo. Tuna jeshi kwa Kongo, wanaweza watuletee idadi ya jeshi ya kutosha na polisi, na mahali fujo imetendeka waweze kutafuta nani mwenyewe alikuwa alianzisha ile mambo na kumhukumu. Mambo haya ya fujo zinaweza kukomeshwa, lakini tangu siku ile zote kama hatuwezi kukuwa na mambo kama haya kuhukumu makosa, tutaendelea kuishi ndani ya fujo, tutaendelea kuishi ndani ya fujo, watu wataendelea kukufa, vitu vitaendelea kuharibika, na nafikiri ya kwamba hata government hawezi akapata furaha katika ile mchango.
Na mwaka uliopita serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Rais Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo alienda kutangaza na kusema kutokana na sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni vema kila mkongomani aende kuungana na jukumu la kutetea udongo wake ambao unaenda kuvamiwa. Na maeneo ya Kivu Kaskazini kulitokeza kundi ya vijana wazalendo ambao wanaendelea kugurumisha mjegeje huko na kupambana dhidi ya waasi wa M23 na waleta hali ya afadhali. Je, maeneo ya Ituri hakuna kundi ya vijana ilitokeza wala vijana wenye mioyo mizuri?
Sisi tumefikiria kwamba government iko na namna yote ya kukomesha fujo katika nchi. Wazalendo hakose ni vizuri kwa ajili ya Kivu, lakini kwetu hapana. Kwa sababu gani? Kuna watu wengi ambao wanamiliki silaha kwa Ituri. Tena kukakuwa ile kikundi zingine izaliwe na wazalendo kwa Ituri, tunaona ya kwamba itakuwa nguvu kujua kukontrole wanani wanaokuwa na silaha na wanani wamefanya nini. Hivi sisi ngambo yetu kwa Ituri tungeliomba kwa government, tunaomba kwa government alete huko jeshi la Kongo na alete huko wa polisi, wao wanatosha kwa kuleta ukimya na salama kwa Ituri.
Hivi karibuni serikali ya DRC ilienda kuchukua wanajeshi wa SADC baada ya wale wa EAC kuondoka. Je, unadhani kuna kuja unafuu?
Tuko hapa tayari na muungano wa jeshi ya Kongo na ya Uganda. Hakuna kitu cha ajabu ambaye tumeona. Waliweza jeshi la EAC, hakuna mambo ya tofauti ambayo imeonekana. Na leo hata wanawaita wale wa SADC, wao ndio watatukuja wakafanya nini ya ajabu? Sisi tunatumaini jeshi Kongo, jeshi la Kongo, sio jeshi ambayo watatoka nje ya Kongo, kwa sababu wamekwisha kuonesha ya kwamba hawako juu ya kukuya kupigania nchi yetu. Kama walikuwa na mambo, walikuja kutusaidia kusudi tupate usalama kwa hii nchi, hatungalikuwa kwa ile hali. Nafikiri ya kwamba government inaweza kusanya nguvu kwa wajeshi wa Kongo, kuwapa vifaa, kuwapatia chochote ambacho kinavyofaa kusudi wao waende na kuondosha nchi katika aibu kama haya. Lakini kutegemea nchi ya kutoka nchi, jeshi la kutoka huko na Ituri, hapana jeshi ambao wanakota huko na kule, kwa sababu wamekwisha kuonesha ya kwamba hawawezi kutusaidia. Imejulikana, sio mambo ya kuuliza kwa mtu, kila mmoja ameona, na nafikiri ya kwamba government anajua. Sifahamu kwa nini tunaweza leo tena kuenda kutafuta jeshi ama ya SADC kuingia kwa Kongo, kwa sababu hakuna chochote wanaweza kufanya isipokuwa tu wananchi wa Kongo wao wenyewe wanaungana kwa kuokoa nchi yao.
Naam, shukrani sana. Na sijui una neno lipi kwa uongozi wa kijeshi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Tunaomba waongozi wote wa jeshi wao waweze kuweka disiplini katika kikundi ambao wanaoongoza, kwa sababu imejulikana pia katikati ya wanajeshi wa jeshi wa kwetu kunakuwa wenyewe wanashiriki na waasi, wakiwasaidia, wakiwapa msaada kusudi nchi hii isipate ukimya.
Na kuhusu usalama, mbinu gani wanaweza wakatumia kwa upande wako ili irudishe usalama?
Ndiyo, kwanza ni discipline. Kama kuna discipline, wanaweza wakifanya kazi ambayo inastahili kwa ajili ya kuleta usalama kwa Kongo nzima, kwa sababu wao kwa kukua jeshi ni waliamua kukua jeshi, waliamua kukua jeshi kwa kusaidia nchi na kulinda mali ya raia pamoja na raia. Sasa kazi yao ni kufanya ile hii, tunawaomba wafanye sawasawa walivyokusudi, isikuwa wanaenda kufanya mambo mengine wakienda kushirikiana na waasi kutesa nchi tena.
Huenda mtazamaji wetu angetamani kujua, ukizungumzia discipline unatamani kusema nini?
Je, mwanajeshi ambaye amefanya makosa anapaswa apate malipizi, hata kama ni jemadari anastahili apewe malipizi. Imeonekana wengi za katikati ya wanajeshi wa Kongo wengine wanashiriki na waasi, wanawapata hapa Ituri. Tumeona kulikuwa wengine waliwapata wakiuzisha silaha kwa waasi, wengine wanawapa mavazi yao kwa waasi. Wale wanastahili kuadhibiwa, na kama ile imefanyika kutakuwa kazi kama inavyofaa. Kila mmoja anaweza kufanya kazi walimtuma afanye, mali wanamuweka anapaswa kukuwa pale. Nafikiri hivi ukimya na salama zinaweza kurudi.
Naam, nakumbusha kwamba ni Dieudonne Losa ambaye tunaendelea kumenya naye kwenye makala yetu ya leo tukizungumzia usalama maeneo ya Ituri na Kivu Kaskazini. Dieudonne Losa ni kiongozi wa shirika la kiraia jimboni Ituri, naye tuko naye mwanzo mpaka hapa, na hii ambayo naendelea kuifuatilia ni The JoFa Media TV yako online. Tukirudi kwako Bwana Dieudonne Losa, mambo ya usalama ni mchakato wa muda mrefu. Rais Felix Antoine Tshisekedi amechukua muhula wa pili, na huku alikuwa akiomba kwa raia kila muda na wakati ya kwamba huendapo mtampatia muhula wa pili ataenda kuwarudishia usalama maeneo yote. Sijui kauli hiyo umeizungumzia haje kulingana na miaka 5 ambayo ilienda kushuhudia muhula wake?
Ndiyo mwaka 5 uliopita kuna mambo fulani fulani tuliona ambayo iliweza kuongeza kufahamisha watu ama kuimanisha kwamba anatafuta alete ukimya. Ile mpango ya uongozi wa upekee ama etat de siege ni moja ya mpango aliweza kukamata kusudi mambo ibadilike, na sisi tuliweza kuona ile kama nia nzuri alikuwa nayo.
Vile vile wakati mmoja aliweza pita na kutambua ya kwamba kweli katikati ya wanajeshi kuna kuwa wenyewe hawasaidie nchi, wamefanya mambo yao. Ile sio mambo kitu kidogo ambaye kama baba wa taifa aliweza kutamka. Na sasa tunataka yeye kama kiongozi wa nchi hivi akiwa amepewa tena neema ya kuongoza tena mwaka mwingine 5, ikuwe mwaka ndani yake ataweka kweli ukimya na salama ya Ituri kwa nafasi ya kwanza. Kuweka salama ya Ituri kwa nafasi ya kwanza ni kusema wa mahakama aweke chochote kinavyofaa kusudi ukimya na salama ziweze kurejeshwa katika Ituri. Kila mwenye ameenda mpango ambayo inaweza rejesha salama apewe malipizi inayofaa.
Asante sana. Ikiwa muda kabisa unatupiga kisogo, kwa kumalizia malizia neno lako la mwisho kwa serikali ya DRC na zaidi sana kwa uongozi wa kijeshi wa hapo Ituri.
Shukuru pia waongozi wa kijeshi wa Ituri, tunawaomba wawe waangalifu kwa sababu siku fulani mbele ya kuanza mwaka huu tulikuwa tukipumua kidogo, na sisi hatuwezi kufahamu ya tena leo turudie ndani ya fujo, turudie ndani ya mauaji. Kama siku fulani tuliweza kukua katika ukimya, wao wanaweza kukua na namna ya kulinda ukimya na usalama ambayo ilikwisha onekana. Hivi tunawaomba wakuwe waangalifu mahali popote mambo mabaya yanatokea, wakuwe wa kwanza wakifika kule na wanatafuta kukomesha ile kutoku heshimu haki ya binadamu. Kwa ngazi za government, tunaomba kwa government ijue ya kwamba wale wanaokuwa hapa kama jeshi ni wengine wamekushafanya zaidi ya mwaka moja, na kweli zaidi ya mwaka moja kwa sehemu tunayo inaweza hata wamechoka. Tunasi aweze kubadilisha wale wa jeshi, atupatie wale wengine, kwa sababu wanapasha kuwa na vifaa ambayo inakuwa zaidi ya yale waasi wanakuwa nayo, na hivi hakutakuwa fujo, hakutakuwa hata mauaji, kuendesha mauaji, kwa sababu jeshi za nchi zingine kama tunatamani wao wafike kwetu akose, kwa sababu wanakuwa na vifaa na government yetu iko na capacity ya kutafuta vifaa inayofaa kwa ajili ya kwa jeshi yetu. Hivi tunaomba wale wajeshi watakuja wakuwe na vifaa ya kutosha kusudi adui akiwaona aweze kukimbia.
Naam, Bwana Dieudonne Losa, tunakushukuru sana kwa muda wako tulioendesha kipindi chetu, ikiwa ni makala tulikuwa tukizungumzia kuhusu usalama maeneo ya Ituri na Kivu Kaskazini. Pia tunakualika siku nyingine kwenye ukuta wetu wa The JoFa Media.
Asante sana na washukuru pia.
Naam, shukrani pia. Na nikukumbushe tu ya kwamba mpenzi mtazamaji, ni kituo chako cha The JoFa Media. Tulikuwa tukizungumzia kuhusu usalama na mwaliko wetu wa siku alikuwa ni Dieudonne Losa ambaye ni mratibu wa shirika la kiraia jimboni Ituri. Banza Alain Taxis mbele ya mic, na kushukuru na nakualika uende kulike, kushare na kusubscribe channel yetu. Kwa heri.